Nafarijika sana, nafarijika sana kwa sababu jambo hili ni jema na tumeona hata Mungu pia ameshiriki na sisi, tumepata baraka ya mvua, inaonyesha kwamba juhudi zetu ilikuwa na maana nzuri sana. Ndugu zangu, mimi binafsi niliomba tuwepo pamoja siku ya leo kwa sababu ya jambo kama vile nilivyosema kwamba leo ni sikukuu, na sikukuu ya leo ni sikukuu ya Pasaka. Kwa kuwa imenikuta Shinyanga, basi nikaona tule pamoja. Wengine tushasawiana, wengine pia tumekuwa na majukumu mengi, tulikuwa tunafahamu, wao wananifahamu zaidi kuliko mimi. Maana sasa hivi pia nafahamika zaidi kuliko nilivyokuwa nafahamika pale mwanzo. Majukumu yangu yamepelekea watu wengi wananifahamu, lakini wengi pia nashindwa kuwafahamu kwa sababu nakutana na watu wengi wakati mmoja na watu tofauti tofauti ndani ya nchi. Lakini kipekee kabisa yote inafanyika kwa sababu Mungu ameamua iwe hivyo, na mimi nimekubali kumtumikia Mungu kwa njia hiyo. Wengi wenu wakati wanazungumza wamesema NG'ONG'A 2025 tunakuhitaji, sogea pale mbele. Nimesikia sauti ya watu wengi sana, lakini niwakumbushe ndugu zangu kwamba kazi hii ni ngumu sana, naifanya kwa ujasiri, lakini ujasiri huo naona uzito wake, na kwa sababu mimi ni mtu wa kuthubutu na ni mtu ambaye hakati tamaa, kwamba mimi kukata tamaa ni mwiko, lakini pia huwa sipendi kushindwa. Kwa hiyo nikiamua kufanya jambo nahitaji kushinda, ndio maana niko mahala hapa. Ndugu zangu, jambo hilo ni gumu, ni zito. Ninapokea mawazo yenu mazuri ya kunitaka nipige hatua mbele, na maendeleo ni hatua kwa hatua, na hatua kwa hatua katika hizi nafasi zetu za hatua kwa hatua tu, unaanza huku unapanda unapanda utafika. Wakati wa mimi tu ya kusonga hatua mnayoombea ifike, ukifika basi Mungu atatuunganisha pamoja kwenda mbele. Hatujui ni lini, inaweza ikawa 25 au isiwe 25. Lakini mimi dhamira yangu na kuwatumikia wana Rorya, maskini na tajiri, tukutane nao tuijenge Rorya. Ndio ajenda yangu mimi sasa. Nafanya ziara Rorya kila kata, kila kijiji. Sifanyi kwa sababu mimi ni tajiri, ninafanya kwa sababu nahitaji kukutana na wale wengi, tuungane pamoja kutatua changamoto za maisha. Nafanya mengi kwa gharama zangu mfukoni, nafanya mengi kwa gharama za serikali, kwa sababu bajeti iliyopitishwa kwamba iende ikasaidia wananchi sehemu fulani, mimi naisimamia sawa sawa. Nikisha isimamia sawa sawa, mnaona yale matokeo. Haya ni matokeo ya usimamizi kwa kiongozi aliyethubutu na anajua anachotaka. Kwa hiyo mimi hakuna mtu anayekuja kuniomba nikaongeka, ni ngumu sana. Wala siko tayari. Nahitaji wananchi kule wapate maendeleo. Fedha za wananchi zifike kwa wananchi, na nafuatilia matumizi ya zile fedha zifuate utaratibu. Rorya nimefukuza watu wawili kazi kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Walitutia hasara sana Rorya, lakini baada ya hapo mambo yameendelea kunyooka na yataendelea kunyooka kweli kweli. Hakuna miradi itakayohujumiwa Rorya kwa sasa. Kwa nyinyi mlioko Shinyanga na kweli kabisa ni wana Rorya, na kule nyumbani mnapata taarifa hizo, tukipitisha tumepitisha. Matumizi yale yako sahihi. Endeleeni kutuombea tu afya njema, ujasiri, lakini na hekima ya Mungu ili tuweze kuiongoza Rorya sawa sawa. Muiombeeni mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia anatembea huku na kule kuhakikisha kwamba nchi inapata miradi mipya na fedha za kuwezesha miradi ya maendeleo ili endelee maendeleo endelevu yapatikane Tanzania.
Lakini sisi wasaidizi wake huko chini pia muendelee kutuombea tuendelee kuwa na mshikamano, ushirikiano na ujasiri wa kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana. Tunahitaji ushirikiano wenu kama Wanarorya kwa sababu kule kuna ndugu zenu. Lakini leo tunapoambiwa kwamba tunapewa milioni 20 kwa ajili ya kujenga darasa moja, tunahitaji wananchi watoe nguvu kazi tu, sio kuchangia fedha. Nguvu kazi, yale yanayowezekana, nguvu kazi. Kumwagilia maji, kusogeza kokoto kama madini yako karibu, kujitoa kumwaga zero, kuchimba misingi na kulinda miundombinu ya ile darasa. Hayo ni mambo ya msingi sana. Tuwaambie ndugu zetu kule, wakisikia kijiji chao, shule yao wamepata fedha, basi washiriki kikamilifu kwa nguvu kazi, sio kwa kuchanga fedha. Hatuhitaji kusema kwamba serikali wakileta fedha wananchi wakae pembeni. Hapo tutakuwa tunakosea, kwa sababu zile fedha zinapofika kwenye kijiji chetu ni mali ya wanakijiji, shule ile ni mali ya wanakijiji. Kwa serikali imepewa mamlaka na madaraka, imeshusha chini ngazi ya kijiji kwamba watumie kwa manufaa yao. Watoto wanaosoma kwenye ile shule ni watoto wa wanakijiji, ni watoto wenu. Ndio maana shule ni ya kwenu. Taaluma inapatikana katika shule husika. Kwa hiyo mkitusubiri sisi ndio tufike kule kwenda kusimamia shughuli za kila siku, tutachelewa sana. Kuna mambo mengi huku juu ya kuratibu na kuelekeza. Sisi tutafika kufuatilia mlichokifanya kwa fedha ambazo tumewaletea. Nimesema na kuna likizo mara kwa mara, mkienda likizo kaeni na wananchi kwenye koo zenu kule chini, vitongoji vyenu, endeni kwenye vijiji, mikutano ya vijiji, muhamasishe ushiriki wa shughuli za maendeleo na wasimfuatilie fedha zile za serikali zinazotoka katika maeneo yao. Hizo fedha ni mali ya wananchi, na ndio maana huwa kinachotakiwa kufika kwa mwananchi ifike na ilete tija. Wakati tumepata darasa la Uviko, madarasa mengi tulikaririshwa Rorya kwamba milioni 20 uweze kujenga darasa na ukamaliza. Lakini ilipokuja fedha mwaka jana madarasa mengine, tukasema hapana, safari hii hatuhitaji utaratibu wa bulk purchasing. Tuache shule wanunue wenyewe na sisi tufuatilie. Nikawaambia kila mwalimu nahitaji darasa. 20,000, milioni 20 ilijenga darasa kuweka kila kitu na chenchi imebaki. Na hapo ndipo tulipata matokeo kwamba tulidanganywa. Na kuanzia hapo mpaka sasa milioni 20 unajenga darasa na fedha zinabaki. Na wananchi wanashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba wanalinda ile miundombinu, ni mali yao, ni shule yao kwa watoto wao. Viongozi wenu bado tupo, tutahakikisha hayo yanafanyika. Tunaendelea kuimarisha ushirikiano mzuri baina ya watumishi na wananchi kwa ngazi zote. Kikubwa washirikiane kwa sababu maendeleo ni ya kwao. Najaribu kuhubiri na kusisitiza umuhimu wa wananchi kusimamia maendeleo yao, kufuatilia, kutoa taarifa pale wanapoona mambo hayaendi sawa sawa. Sisi viongozi tukipata, tutatoa maelekezo ya wataalamu na tutafika pale kujionea na kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya Watanzania. Ndugu zetu amezungumza swala la maji, mwenyekiti wa mkoa wa Kakisero. Tuna mradi mkubwa sana wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Rorya Tarime. Mradi ule unaendelea kujengwa, lakini pia pale na matenki yanajengwa. Kuna tenki linalojengwa Mlima Rorya na kuna tenki nyingine itajengwa kule Kikumba kuhakikisha kwamba vijiji vya jirani wanafikiwa na ile huduma. Na tayari mkandarasi alisha saini mkataba na kazi inaendelea. Rorya pia tutanufaika na miradi mikubwa inayoingia Tanzania, ikiwemo mojawapo ni ya miradi ya maji. Kata ya Rabu kuna miradi miwili, moja kutokea inatokea Nyamagugu kuingia kijiji cha Rabu, pale Mlima Rabu kuna tenki inajengwa. Ukiingia Olio pale kuna tenki inajengwa, ukienda Makongoro kuna tenki inajengwa na kusambaza maji maeneo yale. Eneo napo tunaendelea na ujenzi unaendelea. Kuna mradi mwingine kutoka Komuge inaingia Olio sekondari na panda kwenda Kagecha, Kasino huko juu Na yenyewe mradi tayari milioni 500 zimeshatengwa na mkandarasi anatafutwa kwa ajili ya kuweka vifaa na kazi ili ianze kufanywa kazi. Miradi ya maji Rorya tunafanya vizuri, ipo miradi na pia tunaendelea kuhakikisha kwamba tutasimamia vizuri ili kero ya maji iliyopo wilaya ya Rorya kila sehemu iweze kufikiwa na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tunapenda tusimamie fedha zilizopo kwa uchache wake kuhakikisha kwamba tija inaonekana na matokeo yale kwetu ni muhimu sana kuliko mambo mengine ambayo yanaweza kujitokeza. Tumezungumza miundombinu ya barabara, ni kwamba barabara kutoka Mika kwenda Shirati tumepitisha kwenye kamati ya ushauri mkoa RCC kwamba unapochukua Mika, Shirati, Kirongwe na Sota iwekwe kiwango, iongezewe kilomita kwa kila mwaka ili iweze kukamilika kwa lami, kwa sababu tayari mji wa kule Kirongwe tunaanzisha one stop border. Tuna viwanja kule tumeshapima, tunauza ili tuanzishe boda ya pamoja mipaka yetu ya Kenya, tuendeleze kiuchumi katika ile eneo. Kwa bajeti yetu ya mwaka wa fedha 23/24 ikikubalika na bajeti ikipita kama ambavyo tumeomba, barabara ile itatengenezwa kwa haraka sana, na najua kero hiyo itakuwa imetoweka. Tutaanza kufungua njia kati ya Korongwe na kuunganisha na wenzetu wa Kenya na mambo yatakuwa vizuri. Watu wa TRA tayari wana nafasi, wana kiwanja pale wanatakiwa kujenga, mamlaka ya mapato wajenge majengo ya kisasa ili waweze kukusanya mapato kupitia ile boda. Hatimaye kwa eneo la soko la pamoja katika ile boda, hata wale samaki wetu wanaotoroshwa na pikipiki wale wa Kenya waje wanunue kwenye soko ambalo tumeliweka, na sisi itatusaidia sana kukusanya ushuru, swala ambalo mapato ya Rorya yatapanda, na atakapopanda sisi bado tuna fursa ya kufanya mambo mengine ndani ya halmashauri yetu na kila kitu kitakwenda sawa. Tunazungumzia swala zima la bandari ya Sota kwamba angalau tuweze kuifufua. Tunajiuliza kwa ndio maana tumetenga barabara ya lami ile ambayo tunasema kwenda Mika Shirati Sota na Mika Shirati Kirongwe ili kuimarisha ile biashara ya bandari ya Sota. Miradi hiyo miwili mikubwa tumeweka kama sehemu ya kipaumbele kwa mwaka wetu wa fedha 23/24 kwa Rorya, kwamba ni miradi mikubwa ambayo na serikali kuu iweze kupata hizo fedha kwa ajili ya utekelezaji wake. Kwa hata nyinyi ambao mmezungumzia swala la barabara, naungana na nyinyi nawapa taarifa kwamba sisi tumeshaliona, tumelipitisha katika ngazi ya mkoa. Sasa tuzuri kubwa huko juu, bajeti yetu itakapofika basi tutapata mgao, tutatekeleza kama ambavyo tuliomba. Sisi tutasimamia kama viongozi wenu. Endeleeni kutuamini, endeleeni kutuunga mkono na kutupa ushirikiano ili tufanye yaliyo mema wakati huo tunaiongoza Rorya. Buturi oye! Endelee siendelee? Ndugu zangu, tunayo mafanikio makubwa hata katika sekta ya afya. Tumefanya mambo mengi katika sekta ya elimu pia. Tuna shule, kwa mara ya kwanza tumepata shule ya sekondari ya wasichana, Rorya Girls Secondary School, iko Nyamagaro kule Ziwani kabisa. Shule ile ndio mwaka wa kwanza tumeanza, tunaipromote. Naomba popote mlipo muitangaze. Ni shule ya boarding, ni shule ya wasichana, shule ya boarding. Mkirudi nyumbani nendeni mkaitembelee, tafuteni wanafunzi waende Rorya Girls ambao wanategemea kufanya makubwa katika eneo lile. Lakini pia tumepata nafasi katika hizi vyuo vya VETA vinavyojengwa na Rorya tutaenda kujenga chuo cha VETA ambao tutapata majengo yale kadhaa na zile fedha kuhakikisha kwamba Rorya napo kunakuwa na chuo cha VETA. Utaratibu mchakato unaendelea, eneo lishapatikana na mamlaka iliyopewa utaratibu wa kusimamia kuanza mchakato wa kuanzisha ujenzi ili tuweze kupata chuo cha VETA ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rorya. Lakini pia vituo vya afya vimefunguliwa, kwa mfano Nyamagaro tumekamilisha kituo cha afya Nyamagaro, kituo cha afya cha Rabu ambacho pia umekiona. Kilikuwa na mgogoro sana kipindi kile kinajengwa, lakini haukuwa mgogoro wenye tija nasema, kwa sababu ni ramani na maelekezo ya serikali kuona kitu gani kifanye. Na watu wa Buturi kitu kimoja ambacho walikuwa nacho hawakukiona, kwamba kila kijiji kilikuwa na zahanati na tayari wakapewa na kituo cha afya. Ni advantage kubwa, lakini wachache kwa interest za kisiasa wakaichukua kama daraja la kisiasa kwamba tuue zahanati Alafu tuweke kituo cha afya. Na kiongozi makini nikasema hapana, kila kijiji kikiwa na zahanati alafu tukapata kituo cha afya ina nafuu zaidi kuliko kuwa na kituo cha afya hauna zahanati. Kwa hiyo ndio maamuzi ya busara na ya msingi na ya kisera iliyopelekea sasa Buturi kata ya Rabo tuna kituo kimoja cha afya cha mkakati, lakini pia na zahanati tatu. Kuna zahanati ya Buturi, zahanati ya Olio na zahanati ya Makongoro. Zahanati ya Olio nayo tayari imeshafunguliwa inaanza kazi. Zahanati ya Makongoro wanafedha wameshamaliza jengo la zahanati, wanaendelea kumalizia mambo yale mashimo choo pamoja na zile mashimo yale ya placenta na mashimo mengine kwa ajili ya kuweka mazingira ya kiafya sawa sawa, na yenyewe tuifungue. Na kituo cha afya tayari tumeshaomba fedha ili iweze kufunguliwa, upate vifaa tiba, nyumba ya daktari na iweze kufunguliwa. Tunategemea kufungua maabara OPD na wodi ya kina mama ili kituo cha afya kianze kazi, wakati tunaendelea kujenga na majengo mengine na mwisho siku tunaweza tukakamilisha. Haya ni maendeleo ambayo tunayafanya na mpaka sasa tunayo ndani ya Rorya yetu, na tukiamini kwamba hata kata kuna kata zingine tutaendelea kufanya vizuri, na serikali bado ina mawazo chanya kuhakikisha kwamba fedha kama tunasimamia vizuri, basi tuendelee kupata fedha vizuri, lakini kikubwa ushirikiano wa wananchi. Nyinyi mliopo nje ya Rorya, mliopo nje ya Buturi, mnayo nafasi ya kushauriana na kuona namna gani wananchi wasikilize viongozi wao wanasema nini, maelekezo ya sera tunapoitafsiri ndugu zenu kule nyumbani waweze kuyaelewa na kutupa ushirikiano, ili mwisho siku kuja likizo kuta hatua tumepiga. Leo pale lami barabara ukienda kote Rabo kuanzia pale lami pale hapakuwa na umeme miaka yote hiyo, sasa umeme unaenda kuwaka pale. Je, soko la ukanda ameshamaliza kila kitu, tunawashia pale. Tukitoka pale tunasogea kituo cha afya, tunasogea kasino, lami yote tutakuwa tumekamata umeme tayari. Na sasa uwekezaji mkubwa upelekwe katika laini ya barabara ya lami, tuwekeze pale tuweze kujenga uchumi wa maeneo yetu, itatusaidia sana. Taa za barabarani tumepiga Nyancha, Mika, Utegi, maeneo ambayo lami imekamilika. Lakini hapa Buturi ukiangalia ukanda Olio pamoja na kasino, tutakuwa kwenye mwaka wa fedha ujao tumeiombea nao tutapiga taa za barabarani, taa za sola, ili pale mnapoteremka usiku pawepo na mazingira ya kiusalama, kwamba giza lisiwe sababu ya bodaboda kupaki mapema usifike nyumbani. Tunajitahidi kila sehemu zote za bus stop tuweke taa za barabarani, kwa sababu tunasafiri kwa vyombo tofauti tofauti, na usafiri ni usiku tunashuka, mchana tunashuka. Tunataka kupunguza uhalifu wa usiku unaotokana na abiria wanaoshuka usiku wanakosa huduma, waweze kupata huduma. Kwa hiyo vituo vyote vya kushusha abiria tutaweka taa za barabarani kama sehemu moja ya usalama. Tunaendelea kujipanga na serikali inaendelea kujipanga. Maendeleo ni hatua kwa hatua. Haya tunayozungumza yatawezekana kwa sababu tuna dhamira njema na tumeshaelekeza namna bora ya kuyafanya kwa pamoja tukishirikiana. Barabara ya Olio Buturi tumeshaweka sasa hivi imetengenezwa vizuri kwa kiwango cha murram na ilikufa kabisa, leo ni safi. Nafikiri tutamalizia, kuna maeneo machache tutaweka makarabati ili kuinyesha kwa vizuri. Lakini mwaka wa fedha kasino Nyayo pia tumetengea fedha kuitengeneza katika kiwango cha murram, na baadhi ya madaraja tutaweka baadhi ya maeneo ili iweze kukamilika. Kwa hayo endelea kule nyumbani na mengine mengi sana ambayo naenda kuyafanya katika kata mbalimbali, kwa sababu mimi ni kiongozi wa wilaya nzima, natembelea kata zote. Ndugu zangu, kwa taarifa hiyo pia tujue kwamba mwaka wetu wa fedha ujao tumepanga mambo mengi. Hospitali yetu ya wilaya ya Rorya tumeshamaliza ujenzi wa mochari, lakini pia tunakamilisha ujenzi wa mionzi. Tumeshafunga mitambo yote ya mionzi. Kwa tutapiga x-ray, tutapiga ultrasound pale pale halmashauri ya wilaya ya Rorya, hospitali ya wilaya. Tunasubiri tu kukamilisha baadhi ya mambo machache. Juzi nimekubaliana na wataalamu kwamba tarehe 15 mwezi wa 4 nakwenda kukabidhiwa, mafundi wanakabidhi kama miundombinu ya ndani imekamilika, tuanze kupiga x-ray. Sana na natakia jioni njema, tuendelee kupumzika pamoja, tule pamoja na burudani mpaka asubuhi. Asanteni sana.
Ila kuthubutu kwake amefanya jambo kubwa katika Wilaya ya Rorya na jimbo ya Rorya, na ataendelea kufanya makubwa. Niwaombe wanabuturi wote tumshike mkono, na mimi kwa ndoto zangu zote namuombea mwaka 2025. Baba, kaka, usikate tamaa, thubutu, gombea ubunge na utashinda.
Makofi mengi tafadhali.
Utashinda na uhakika. Kwa hali hii hakuna kijana wote aliyeweza kutusanya siku kama ya leo. Tusherekee, tukae, tunywe. Kwa hiyo wanabuturi wote na wasi, lulu, dhahabu ikiwa kwenye mchanga itakuwa mchafu, lakini ukikiosha itakuwa lulu. Huyu msimwache Wanabuturi, na sisi wanakiseru tuko pamoja naye, ndio mwenyekiti wetu wa kansa na amefanya makubwa. Leo Shirati kuna maji, maji yanatapakaa katika wilaya ya Rorya na jimbo zima.
Kwa jina naitwa Fred Masai, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Luo Shinyanga. Nimefurahishwa na hafla hii. Mwanzoni pale nilikwisha kutangulia kusema, lakini sasa hivi niseme, Mheshimiwa Mr. NG'ONG'A, tunakuombea kila la heri mwaka 2025 kuwa mheshimiwa mbunge. Hicho cheo ndo naona kinakufaa na unastahili, lakini ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nafikiri hapa tumekutana madhehebu tofauti tofauti, kwa maombi yale yale kwa kila moja tunakutakia kila la heri, kwa sababu kwa hivyo ulivyoonyesha umegusa kila hisia ya mwanadamu. Kila aliyekuja mara hapa amefarijika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu endelee kukupigania katika magumu yote, atie wepesi. 2025 tutarudi hata sisi huko Rorya tukupigie kura tuende bungeni.
Kwa siku ya leo hatuna budi kutoa shukrani za pekee kwa Mungu wetu wa mbinguni. NG'ONG'A ni kijana wetu aliyekuwa katika mikono yetu, lakini tunachomshukuru Mungu sana ni kwa sababu ni kijana mzuri anayethubutu. Kwa hatua aliyoifikia si hatua ya kawaida. Awape hamasa vijana wote walioko maeneo haya na wenyewe waweze kuthubutu, maana kwa hatua iliyoifikia ni diwani, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Rorya. Lakini matarajio yetu ni kwamba kwa uchaguzi unaokuja tunategemea atapanda juu aingie bungeni, awe mwakilishi wetu bora, tuwe na mtu zaidi ya yote. Sitaweza kusema mengi, mimi sikutaja majina yangu yote. Naitwa Mary Nyasingo aka Mama Karo, wasionijua.
Basi tunamshukuru, tunaomba Mungu amuongeze maisha marefu na hata kila anachokitarajia Mungu aweze kumpa. Tunajua kwamba ana hatua hapo alipo ni mheshimiwa. Ni mheshimiwa nani? Diwani. Umesikia mwanamuziki anasema sijui nani? Mheshimiwa, mheshimiwa. Kwa hiyo sasa tunataka awe mheshimiwa zaidi. Sawa? Nafikiri kwa hayo makofi inaonekana amebariki. Kwa hiyo mtakaposikia kwamba haya mheshimiwa yuko hapo anaomba kitu kingine tumuunge mkono, usianze kupita pita kupiga kona kona eti. Kwa hiyo tunatakiwa tumuunge mkono. Maanake juzi nilipiga simu huko, kuna mtu mmoja akaniambia, sasa hivi sisi ukitaka kwenda kule kwetu Shirati unakatisha tu Moi, daraja kubwa ametengeneza NG'ONG'A, yaani NG'ONG'A tu NG'ONG'A tu. Kwa hiyo sasa, zamani mlikuwa mnazunguka Utemi, sasa hivi mnakatisha tu. Jamani, Mungu atupe nini? Gunia la chawa ametupa NG'ONG'A.